Mungu hachelewi kuitimiza ahadi yake. Utekaji umezidi, maisha ya watu yanaharibika, na Mungu atajibu. Maneno yangu haya ni ya thamani sana, hasa kwa muda ambao nayazungumza. Kwa muda huu hakuna mtu anaweza kuzungumza na yuko nchini. Mimi niko nchini, niko hapa kwenye nchi, wengine wote wamekimbia. Kwa nini? Na ninapozungumza wanawaza, hey, jamani, Gwajima atakuwepo. Sikiliza niwaambie, Bwana asipoilinda nyumba, wao walindao wakesha bure, na Bwana asipoujenga mji, wao wanaojenga wafanye kazi bure. Ulinzi una Mungu. Mungu akitaka uishi utaendelea kuwepo, na Mungu akitaka kuondoka utaendelea kuwepo. Kuna siku tutaondoka, mtekaji ataondoka, mimi nitaondoka, mwenye madaraka ataondoka, watoto wetu watabaki vizazi baada ya vizazi. Lazima tuilinde nchi yetu. Mimi nimedhamiria kusimama na wananchi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyechagua kusimama pamoja na wananchi. Narudia tena, I want it to be very clear. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye hakubali utekaji, hakubali uonevu, sikubali ufisadi. Nimedhamiria kusimama na kilio cha wananchi na nitasimama nao mpaka mwisho. Na wanachama wenzangu, mnielewe kabisa kwamba nimedhamiria kusimama na wananchi mpaka mwisho, mpaka utekaji uishe. Na tazama kule mbele, asubuhi inakuja, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatimiza ahadi zake. Asanteni sana wananchi, Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania. Asante.
Neno la Mungu huwa halianguki chini. Mtumishi wa Mungu, hata kama tutapiga kula au watapiga kula, haoni kabisa kwamba hana mshindani huyo rais. Mshindani wake ni Mungu. Mungu ndiye yuko anashindana naye, na lazima Mungu ashinde. Kwa hiyo jambo la msingi kwako ni kwamba hata kama tutaona kwamba Samia anaendelea kuwa rais, tumheshimu, tumsikilize, kwa sababu Mungu akiamua kufanya jambo ana wakati na majira. Jambo ambalo ninatoa wito kwa wote ambao mnasema mmeokoka na mpenda Yesu, jiepusheni na maandamano, jiepusheni na chuki, jiepusheni na hasira za kibinadamu. Kaeni kimya, mtambue kwamba Mungu yupo kazini kabisa na yuko tayari kutupigania na kutushindia na kutuinulia viongozi wanaostahili. Nimemsoma vizuri sana Goliati jinsi alivyojiinua siku 40 kwa wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli walipokuwa wakimuona walikuwa wanakimbia kwa muda wa siku 40, na Mungu akaonekana kana kwamba hana nguvu wala hawezi kuwatetea, lakini Mungu alikuwa ameandaa majira. Ilipofika wakati Mungu alimuinua Daudi, na kwa jiwe na kombeo Goliati aliweza kuuawa. Tunasoma wote na tunafahamu kwamba vita inapokuwa ya Bwana mara nyingi huwa inaonekana ushindi unakuwa kwa watu ambao ni waovu. Pale unapoona waovu wanatawala, waovu wanaenea, sijui utekaji unaendelea, sijui mauaji yanaendelea, watu wanakuwa wenye viburi, viongozi hawasikii. Haina maana kwamba Mungu ameshindwa, kwamba tuchukue sasa hatua za kibinadamu za kupigana. Haina maana kwamba na sisi sasa tuinuke, sijui tukafanye jambo lolote baya, tutapigwa na wala hatutapata ushindi wowote. Nataka nikwambie kwamba Mungu alizungumza sana sana sana, na hata sasa anaendelea kuzungumza ya kwamba kilio cha maskini, kilio cha mjane, kilio cha yatima, kilio cha mnyonge, yeye Mungu hawezi kukidharau, bali Mungu ndiye atakayetupigania. Kwa ni kusii kwamba Mungu anaweza kumbadilisha Samia akawa mwema, Mungu anaweza kumuondoa Samia, lakini tusije tukachukua hatua za kibinadamu za kupinga uchaguzi kwa njia ya vurugu. Naomba sana wewe ambaye unasema umeokoka, unampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jiepushe na hila hii, ili kanisa lipoteze Roho Mtakatifu ambaye ni wa muhimu, lishikamane na mambo ambayo ni ya kuharibika.